Mkuu, nishukuru sana mimi, maana bila ya hivyo leo ulikuwa unapoteza maisha yako. Na imani kwa msaada niliyokupa leo nitapata posho kubwa zaidi ya siku zingine.
Mimi nataka ende nyumbani.
Nyumbani? Kivipi tena mkuu? Nipe posho yangu kwanza ndio uende nyumbani.
Bibi anchapa, nitaenda nyumbani.
Mama, naitwa Chaupele, lakini jina langu maarufu wananiita Zungu. Nia na mazumuni ya mimi na Abi kuja kwako ni kujua unaendeleaje, lakini pia una taarifa gani kuhusu mjukuu wako.
Kuhusiana na mjukuu wangu bado sijapata taarifa yoyote, yaani mpaka sasa hivi niko katika sitofahamu, sijui mjukuu wangu uko kama mzima kama vipi, hata sielewi kwa kweli.
Mama, kwa majina naitwa Afande Abi, jina maarufu kituoni wananiita Afande Kampiti, mzee wa jembe. Tangu nipate kitengo cha polisi nina siku takriban 2 au 3, kwa hiyo ni kuruta. Kuhusiana na kesi ya mjukuu wako, mimi ni kuondoe shaka, usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Mimi kama Afande Kampiti na serikali tunalishughulikia.
Mama, acha sisi twende, lakini tu nikutoe hofu, mjukuu wako atapatikana. Kampiti, tuondoke.
Mkuu, mbona umesimama? Umesikia harufu ya majambazi nini?
Kwani Abi una matatizo gani wewe?
Kuna nini kwani mkuu?
Wewe ulivyojitambulisha unaona uko sawa? Uaskari umeupata lini na umeupata wapi?
Lakini mkuu, si uliniambia baada ya kumaliza ile mission utanipa kitengo cha uaskari?
Nilisema ukimaliza mission. Wewe hujamaliza bado. Kukwambia tu nataka nikupe uaskari unamtangazia kila mtu. Na nikikupa silaha unayohitaji, si utaua watu ovyo? Ili swala sitaki lijirudie tena.
Bosi, nakuona umependeza. Sasa hapa nahisi posho yangu nitaipata. Sema bosi, wewe ni mbaya kwenye masuala ya kuact.
Ndugu yangu yuko wapi? Na mmempeleka wapi?
Ndugu yako?
Ndugu yako yupi?
Kwa taarifa nilizonazo, ndugu yangu ametekwa, na kwa asilimia zote nyinyi ndio mnahusika na tukio hilo.
Mbona Tajiri unanichanganya? Kweli sisi tulimteka mtu ambaye ni wewe.
Hapana, sio mimi. Yule ni ndugu yangu, tulipotezana miaka mingi iliyopita.
Ina maana nyinyi mko wawili?
Huu sio muda wa kuulizana maswali. Ninachotaka kujua ndugu yangu yuko wapi.
Ni kweli tajiri, sisi tulimteka mtu ambaye anafanana na wewe, lakini yeye ni chizi, na katika kupambana kwangu nilifanikiwa kumtorosha nikizania kwamba ni wewe. Baada ya kumtorosha, nilivyofika mbele, ghafla linitoka mikononi mwangu.
Tunaweza kwenda kumtafuta sehemu mlipoachana?
Sawa, kikubwa posho tu.
Usijali kuhusu hilo.
Mkuu, niliachana naye hapa,
Na baada ya kuachana naye alielekea wapi?
alielekea huko.
Sawa, unaweza kwenda.
Mkuu, na vipi kuhusu posho? Asante sana mkuu, naomba nikukabidhi hii silaha, itakusaidia katika majukumu yako ya kikazi.
Asante.
Torati mkuu. Ah, mkuu umepoa. Poa mkuu, umepoa. Kuna maua yako.
Vipi ndugu yangu, mbona siku hizi umekuwa adimu sana? Yaani umekuwa kama dereva wa malori, mambo ya transit hayo, Lubumbashi, Zambia, Mozambiki, unakuja unamalizia Tunduma.
Hapana ndugu yangu, sasa hivi nimekuwa nina mambo mengi sana ya kiserikali mpaka kichwa kinaniuma, ndio maana sionekani mtaani kizembe.
Ah, unanifurahisha sana kwa kweli. Wewe na mambo ya kiserikali wapi na wapi? Hizo serikali ni mambo ya impression, association, generation, my government, your Afro Shirazi party. Alafu wewe umeishia darasa la pili, alafu na serikali wapi na wapi? Kwa sababu serikali inahitaji elimu, uwe na degree, master.
Tatizo lenu nyinyi wa Bongo mnadharau sana, usidharau watu usiowajua. Baya ubwela.
Hivi mme wangu, mbona siku hizi hueleweki? Unapita tu naondoka.
Sipati hata muda wa kukaa na wewe. Shida ni nini mume wangu?
Mke wangu, tatizo nina mambo mengi sana ya kiserikali, ila yakikaa sawa tutaishi kama zamani.
Unanifurahisha kweli mimi mke wa Abi. Haya, serikali na wewe wapi na wapi? Hiyo serikali unaijulia wapi?
Na hapa penyewe nina mpango kutoka. Ni vizuri ukaniandalia chakula na badala ya hapo uniandalie maji ya kuoga, nioge kisha niondoke.
Nakumbuka mara mwisho ulinifukuza nyumbani kwako na ukaniita kibaka, mbakaji, na uliniambia tena nisikanyage nyumbani kwako, na ulimalizia na ubaya ubwela. Leo umekuja nyumbani kwangu, umefuata nini? Au umemleta mjukuu wako ni mbaki?
Naomba unisamehe, kilichonileta hapa, Sanda ametekwa.
Yaani ametekwa kivipi?
Kuna vijana wamekuja wamemteka, siwafahamu.
Odi. Odi. Habari yako Shem?
Sema kilichokuleta.
Ina maana Shem, yale mambo bado umeyaweka moyoni? Embu, I'm sorry, I'm so sorry Shemdai. Tufanye kama ameisha, tugange ajayo.
Nimekwambia sema kilichokuleta.
Okay. Fine. Kampiti nimemkuta, nilikuwa na maongezi naye kidogo. Kampiti, kuna taarifa ambayo nimetoka kuzipata muda mchache uliopita kuwa yule chizi ametekwa na majambazi. Sasa nikaona nije nikujulishe ndugu yangu, ili mradi tuungane tujue tunaanzia wapi kumtafuta.
Sasa ndugu yangu, hizo taarifa ndo unajua leo? Mbona mimi nazijua kitambo tu.
Sasa kama unazo muda mrefu, yani ulishindwa kuja kunambia nyumbani kwangu, mpaka yule mama anakuja ndo ananipa hizi taarifa Kampiti. Ni urafiki gani huu? Au ni udugu gani tuliokuwa nao tunashindwa kuambiana mambo kama hayo kweli?
Mimi nikutoe hofu tu, wewe nenda kapumzike. Hilo swala sisi watu wa serikali tunalishughulikia.
Embu acha masiala bwana, usifanye mzaha. Swala la mtu kutekwa bado unaleta utani ndugu yangu. Huu serikali upo wapi? Wewe na serikali wapi na wapi? Na kuomba tuungane tuende tukamtafute.
Nimekwambia nenda kapumzike. Hilo swala sisi watu wa serikali tunalishughulikia.
Unatoka kuzungumza nini na Kipara?
Ni mambo tu ya kiserikali mke wangu.
Mume wangu, Mwana kulifind, mwana kuligeti. Unachokitafuta utakipata.
Ni wewe tena? Mimi naona ni vizuri kabisa tungeweka silaha chini tukatumia mkono, sababu mara ya kwanza ulinibahatisha. Unalionaje?